Kuzisikiliza chati za DSM Flavor ambapo nafasi ya tatu imekamatwa na mwanadada anaitwa Sasha Arifa akiwa anamshirikisha Mr Finest Teacher au sema na bonge moja la ngoma au sema umetoka kulisikiliza pale, lakini pia umesikiza nafasi ya pili ya mtu mzima Drama Boy kutoka TMK au sema nakwambia kupenda kubaya, na nafasi ya kwanza bana imekamatwa na Papa Deleke Masai, Masai wa kwanza kupiga ngoma akifanya vizuri kwenye game kama kaa, akiwa amemshirikisha Ari Kiba, ngoma inaitwa Ngari Ngari. Tumezisikiza chati za DSM Flavor. Sasa wewe ndio ambaye unaweza kutuandikia au ukatutumia message kwenye namba yetu ya 0674 88 30 67 afu ukatuambia ipi itoke ipi ipande, au kwenye hizo chati, na inakuwa ndio mpango mzima kama kawa. Hii ni DSM Flavor bado inachanja mbuga, na tuko na wanetu ndani ya mjengo, tuko na Mr Finest, tuko na Casey Flavor, lakini pia tuko na Ngoro, mmoja kati ya macomedian ambao wanafanya vizuri kinoma noma, na inakuwa mizuka kinoma noma. Comedian akae pale katikati na yeye mwanangu kaa huko au vibana, tupate kitu kizuri kinoma noma. Bana mzuka sana, burudani sana. Tuko na GNM Cargo, kampuni ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, lakini pia tuna gazeti namba moja na michezo linaitwa Sport Extra ambayo linatupa nguvu hapa kwenye DSM Flavor kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda under control. Nikujuze kwamba ni saa 4 kamili za asubuhi mpaka saa 5 kamili za asubuhi, madini ya kutosha kutoka kwa wanamuziki pamoja na wale wasanii wa movie hapa nchini Tanzania kama kaa. Kwanza kabisa tunataka tulianze jambo au bana. Naamini kabisa mwanangu uko vizuri kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda kama ambavyo tumelipanga siku ya leo na inakuwa mzuka kinoma noma. Bana, ngoja tuanze mambo yetu bana, au vipi bana? Wanangu kwanza karibuni sana.
Asante sana, asante
Asante sana.
Mpo mzuka?
sana. Ah, fresh tu yani.
Kama kawa, kama dawa
Kama bado tumelala hivi.
Hamna, tumeamka, tumeamka.
Shamka.
Hamna nalala hapo. Yeah.
Karibuni sana bana.
Asante sana mwanangu Gabi.
Aina noma. Tuanze na Mr Finest, au mwanamuziki wa Bongo Flava, jamaa ambaye anamiliki ngoma kali kinoma na Makodagoma Diana sio mchezo unajua, lakini kuna kamba nyingine mpya zimetoka na vitu kama hivyo, kati ya ngoma kali ambazo zimefanywa ni pamoja na hii ambayo kushirikisha mwanadada hata sielewi ya Sasha Arifa, au vipi?
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Hata sielewi, yes. Siwezi kuelewa kabisa.
Ilikuwaje humo mpaka ukakaa na mtoto mkali kama yule kwenye ngoma moja?
Ya, unajua ni survey ya life, ninakuwa sana Dodoma, kwa hiyo niliona ile talent nikaikamata.
Okay.
Kwa hiyo ni msanii wangu na mmiliki anaitwa Sasha Alifa, nikamleta town kwenye studio yangu nikafanya naye ile ngoma.
Ni mziki tu peke yake au kwa Dodoma na zabibu ndani yake?
Ni mziki tu, mziki swala.
Au vipi? Au vipi?
Yeah.
Sawa.
Nimebase kwenye kazi sasa.
Finest bana, nimeona leo mwanangu umekuja na antena kwenye mguu. Nini tatizo lilikuwa nini?
Noma sana. Noma sana mzee, kabla hujafa hujaumbika, lakini inshallah Mungu anaweza kajalia akafanya mambo yake akawa fresh. Nimepata ajali ya pikipiki, nilikuwa natoka Temeke, nilikuwa nina safari natoka Arusha, nimefika Dar es Salaam kama saa 9 hivi. Kwa hiyo nikaacha gari yangu, nilikuwa na gari yangu, nikaacha gari pale nini kwa garage.
Itakuwa cha ng'ombe.
Wapige pige service, kwa sababu kesho yake nilikuwa na safari nyingine. Nilikuwa nainuka naenda Morogoro. Kwa hiyo nikaiacha ile gari pale ifanywe service, nikachukua boda. Ndio ukawa mkasa wa Finest. Yaani tumefika Temeke mwisho tu pale, boda kaivagaa gari kwa nyuma.
No, pole sana.
Kwa hiyo alivyokuwa anaipiga kwa nyuma yaani yeye akajikwepesha. Kwa hiyo mimi nikaenda kupiga mguu kwenye zile ngao.
Da, pole sana.
Kwa hiyo pale pale ikawa tatizo, injuries kubwa sana.
Tatizo. Pole sana mzee wangu.
Asante sana ndugu yangu.
Bana, tuiongelee EP yako.
Yeah.
Nimeona umeachia nini mzee mzima. Nikasema kuna jambo hapa la kuzungumza kidogo.
Yeah, mziki.
Hivi inakuwaje mtu anapokuwa umeiachia EP wakati bado una safari ndefu sana mbele ambayo inakuangalia?
Ya, unajua mziki sisi tunauchukulia kawaida sana kibongobongo, yani tunashindana labda sijui na Alikiba na Diamond, tunashindana na Wasafi, sijui tunashindana na Konde, tunashindana sijui na King. No, mziki kwanza, msanii unataka utengeneze platform yako as musician.
Okay.
Unatakiwa wewe yani Mr Finest, wewe Mr Finest una nini? Basi tunaanza kufanya calculation kwamba na single na single na video na video, lakini pia na EP. Internationally mwanamuziki hajulikani ukiwa na visingo single tu, hauweki kwenye zile platform international za kuwashirikisha wasanii kama msanii.
Okay.
Unaonekana unajaribu tu bado utengeneze. Kwa hiyo EP, album, make mimi natoa EP na kuja kutoa album. Album iko kwenye final.
Okay.
Kwa hiyo ni platform ambayo mimi inanijenga na kimataifa watu wanamtambua huyu artist ni mtu anayejitambua na ni mkubwa kwenye platform yake na platform ya muziki kwa dunia.
Sawa.
Yeah.
Mr Finest unaonekana mnyamwezi sana, makoti makubwa, nilitaka kwenye mavideo unaonekana mavideo makali sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Budget zako au sio bana? Na tumegundua kwamba hauna management, au sio bana?
Yes, myself.
Unaweza vipi kucover hivyo vitu vyote? Sababu video zinakuwa kubwa sana mzee.
Okay. Okay, mimi ni mhangaikaji. Kwa hiyo Mziki naupenda na mziki unanipenda kwa sababu nafanya ngoma kali. Ikiwa ngoma mbovu sileti, na ngoma nyingi tu ambazo sizielewi ziko kapuni. Lakini naangalia mziki wa sasa hivi ni ushindani sana. Kwa hiyo naanza kubalance budget kwenye kurekodi studio na balance kwenye video na kuipush pia. Ndio maana umekuta video zangu hakunaga video mbovu. Sinaga video ya kipolepole hata moja. Kwa hiyo nawekeza. Yaani mimi video zangu zote, yani nimefanya video ya bei rahisi inaanzia milioni 3 4.
Huyo ni Mr. Finest kwenye DSM Flavor, anatuambia jinsi ambavyo bajeti zake pamoja na uangalizi wa mziki wake unakaaje, au bana. Lakini pia tuko na Ngoro, mmoja kati ya comedian hapa nchini Tanzania. Eh bana, karibu mwanangu.
Eh bana, fresh, nashukuru.
Luka.
Eh bana, fresh kabisa, yani kabisa.
Tunataka tuijue safari yako kuingia kwenye comedian ilikuwa nini na nani alikwambia kama una kipaji?
Mimi kabla ya kuingia katika hii tasnia ya comedy nilikuwa nikikaa na mtu tu kwamba nikiongea naye kidogo basi amecheka, lakini kuna jamaa wangu fulani hivi anaitwa Shafii ambaye anakaa Kigamboni, ndio yeye ambaye alioniona kipaji changu na mpaka kufikia hivi sasa hivi nipo katika tasnia hii ya comedy.
Okay. Sasa ushaingia kwenye game.
Ndio.
Ugumu wa kwenye game unauona uko wapi kupata we nafasi na kuwa star?
Ugumu mimi naweza kwamba nikasema kwenye kutoa kazi. Unaelewa? Katika kutoa kazi inabidi nipate management niweze kufanya hizi movie za comedy, ila kwa sasa hivi nipo katika nini tu kwamba nikishoot clip hizi na tupia katika Instagram.
Okay. Hivi kutupia kwenye Instagram clip ambayo umekuwa umeituma au sio bana, ambayo labda ni kali na vitu kama hivyo, wewe inakulipaje?
Kwa sasa hivi bado sijaanza kupata fedha katika Instagram, kwa maana kupata ni kwanza kupata hela ni kupitia katika mani ya ni mtu nini pengine kakupigia simu, bwana njoo nitangazie kitu fulani, basi hapo ndipo unapopata hela, lakini kwa sasa hivi bado kwanza sijaanza kupata hela.
Okay. Kwa wale ambao labda hawajawahi kukufahamu, ni kituko gani ambacho ushakifanya kwenye hizo klipu zako kikakupa umaarufu kidogo hata mtaani?
Hata mtaani? Klipu zipo nyingi sana mule, kwa hiyo sijajua ambao kwamba ipi ambayo ilionigea umaarufu.
Sasa hata hivi mimi nazima beat pa. Hebu tupe kionjo kimoja tukusikie bana Ngoro na uwezo wako. Hapa dunia inakutazama. Unatazamwa sasa hivi kupitia Global TV Online, lakini pia unasikika kupitia +255 Global Radio. Karibu.
Okay. Kwa mfano wapo walevi wawili, umeona, wapo kilabuni, wamelewa tayari yani. Kwa hiyo ni mmoja anaanza, oya mwanangu, sikia nikwambie mwanangu, mimi katika maisha yangu tangia nizaliwe yani sijawahi kuoa. Umeona, sijawahi kuoa. Na mimi akifa baba sili, akifa mama sili, ila akifa muuza pombe nalia.
Kwa nini?
Kwa sababu muuza pombe ndo ambaye mimi nafaidika kwanza. Sasa mimi nitalia kwa baba yangu akifa, mimi nafaidika nini? Wakati kila siku nikitoka kazini naingia kwenye klabu na kunywa mpaka basi yani. Kwa hiyo mimi akifa muuza pombe mimi nalia yani.
Kwa hiyo baba ni bora kuliko pombe au vipi?
Baba sio bora bwana, bora muuza pombe bwana. Wewe vipi bwana?
Bana, mambo ya comedy, jamaa anaitwa Ngoro comedian, mmoja kati ya macomedian ambao wanakuja, upcoming comedian ndio ambaye tunapiga naye story mjengoni kama kawa. Hivi nakupa nafasi sasa wewe ukapate nafasi kwenye comedian wale star ambao wako juu pale. Hebu chukua hiyo kadi nyekundu. Ishike hiyo kadi. Wewe kazi yako ni moja tu, tunataka nafasi pale, au sio bana? Mpige mtu kadi nyekundu pale, afu tuambie nani anatoka kwenye hiyo game unaenda kucheza nafasi yake wewe. Hiyo kadi onyesha juu. Alafu tuambie nani anakula kadi nyekundu kati ya macomedian ma superstar ambao wako juu pale. Alafu nafasi yake unataka ukacheze wewe. Unahisi wewe yule kabahatisha.
Mtihani huo. Mtihani yani. Hapo kwamba yani kila nikiangalia nimpige nani, lakini naona wote upo vizuri yani.
Yani wote wako vizuri yani.
Sasa kama wote wako vizuri, kuna sababu gani ya kuja wewe kwenye game?
Unajua ni kila mtu na bahati yake. Wao walishakuwa masuperstar na sisi upcoming kwamba tunaomba na sisi tufikie katika level zao, ila kwamba sipendi mtu aweze kushuka kwamba yani ichukue nafasi yake. Hapana, wao wabaki kama wao na mimi pia nikipanda niwe kama mimi yani.
Sawa. Haina noma, niweke hapo kadi yangu bana.
Nashukuru.
Tuko na Kesi Flavor pia, au sema na Kesi, hebu tuambie mwanangu, karibu sana.
Asante sana.
Mzuka.
Good, good, good.
Mbona sauti ndogo sana?
Sauti ipo ya kutosha bosi wangu.
Hapo.
Yeah, it's your boy Kesi Flavor live on Global Radio.
Mimi nazima beat, nataka nisikie sauti yako ikipita kwenye akapela yoyote ile.
Unaniendesha na kesha kondesha, penzi katisha pandisha na pressure, unanikombosha kogesha na kocha halolo. Mate unapaka unakata mafuta, utamu wa kitanda chafuka mashuka, unaona kata unapanda unashuka halolo. Yo, yo, it's your boy Kesi Flavor live on Global Radio.
Hapana, huo ni moja kati ya mdundo wako au ni freestyle tu?
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, ni moja kati ya kazi zangu.
Okay. Safari ya kazi yako, nimeona unafanya sana kazi na producer Kisaka.
Yeah.
Ukaribu wenu ukoje?
Yeah, Kisaka ni jirani yangu, lakini pia ukiacha ujirani pia tuna mahusiano mazuri katika ushikaji na nini, tunaelewana sana. Kwa hiyo inakuwa rahisi muda wote kumtumia kwenye kazi zangu.
Ugumu wa kufanya kazi na Kisaka uko wapi?
Ya, changamoto zipo kwenye kufanya kazi pamoja, ya, changamoto hazikosekani.
Kama zipi sasa?
Ya, kwa mfano mnaweza mkawa mnakusudia kufanya kazi fulani, ikatokea labda mtu akapata tatizo ya katika majukumu mbalimbali, so inabidi muahirishe ile siku au msogeze saa mbele, unajikuta ulikuwa studio inabidi urudi tena nyumbani.
Sawa, kama msanii ambao unafanya kazi mara nyingi na Kisaka, au sio bana, na ni mmoja kati ya maproducer ambao akawatoa wanamuziki wengi wakina Dulayo, tunaona mangoma makali nini, au sio bana, marehemu Samu Ukweli, Masinalaya leo vibana.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Ukitaka kumshauri kitu Kisaka kutokana na hili game linapokwenda, utaweza kumwambia nini?
Yeah. Kwa ushauri tu, kwa sababu ushauri ni kitu kizuri, alafu anaweza akashauriwa mtu yoyote yule. Labda tu nitamwambia ajitahidi kutembea. Ya, kutembea, kuangalia na production za watu wengine na nini, kwa sababu siku zinavyokwenda ukija kulinganisha mambo ya kina Samu Ukweli na kina Dulayo wakati ule na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo akiwa kama ni producer ambaye anautengeneza mziki, anahitaji kutembea, kuangalia wenzie pia wanafanya nini, wanafanya nini ili aweze kutoa production pia ambayo iko ya kisasa sasa.
Kisaka atembei au vipi eh?
Ya, kwa maoni yangu mimi, ya, naona anahitaji kutembea zaidi. Yeah.
Sawa. Huyo ni Kesi Flavor tuko naye ndani. Bado tuko na Mr Finest pia. Bwana Finest, sasa tuambie kile ambacho umekipanga kukizungumza leo kwenye DSM Flavor kuhusiana na EP yako.
Ya, nilikuwa nitambulishe EP tarehe 2 mwezi wa 7 pale nifanye launch Maisha Club.
Ndio.
Launch ifanyike kubwa, lakini kudra za Mungu nazo zimeteki. Zimekuwa kubwa kuliko mimi mipangilio yangu. Mwenyezi Mungu akiamua jambo lake, nimepata hii ajali, lakini nita sustain time, nitasogeza mbele. Lakini niliona pia EP lazima niingize sokoni ili watu waizoee, siku nafanya launch waielewe. EP na nyimbo 5, kuna nyimbo inaitwa Ni Wewe nimefanya na King Rhino, kuna nyimbo inaitwa God nimefanya na Pawani, kuna ngoma inaitwa Baby Zonga nimefanya rumba fulani, ngoja na nitakuomba ucheze hata ngoma mbili kidogo waone ladha ya EP. Ina mchanganyiko fulani wa ladha nzuri, yani za kiutu uzima na za kibongo flavor.
Okay.
Kuna ngoma inaitwa Akajileta. Afu kuna ngoma ya mwisho inaitwa Why.
Sawa. Hizi ngoma zote production ya nani?
Production nimechanganya, kuna production ya Zungu Beat lakini amefanya kwenye studio yangu, kuna production ya Dad Final amefanya pale tena, kuna production ya Debe, lakini mastering kafanya Aba.
Sawa. Okay.
Yeah.
Maana huyo ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na amekuwa akifanya vizuri mara kwa mara. Mangoma yake yanafika hapa na yanachezwa kwa wakati kama kawa, kwa sababu ni kazi nzuri. Kazi nzuri ikifika hapa bana, lazima turuke nayo. Au vibana kama kawa. Ngoro.
Naam.
Bado tuko na wewe. Umemsikia Finest anasema kwamba ameachia EP yake ambayo anategemea sasa kuifanya vizuri na anategemea kufanya launch na suni, kwa sababu tu ya ajali ambayo ilipata ya mguu, ndio maana.
Ndio.
Mambo yamesimama kwa muda mrefu, au sema kwa muda mchache huu ambao amepata hiyo ajali.
Sawa sawa.
Labda wewe unapomsikia anavyozungumza na anavyozungumzia EP yake, mawazo yako kwake ni yapi?
Mawazo yangu kwake mimi kwamba nimuombee dua kwa hiyo ajali ambayo aliyopata. Nadhani sio yeye kwa uwezo wake, ila kwa nini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndo ambaye aliyofanya. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza kwamba nikusema aweze kukaza buti. Aweze kukaza buti.
Sawa. Wewe umeoa?
Mimi nilioa ndoa 4 lakini sasa hivi nimeacha.
Ulioa ndoa?
4 lakini sasa hivi nimeacha.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Rafiki yangu nini wanawake mtihani ndugu yangu. Yaani kukaa na mwanamke ni kipaji. Ukiamka asubuhi kanuna, ukirudi jioni kanuna.
Kwa hiyo wa kwanza ukapiga buti.
Wa kwanza amepiga buti.
Wa pili ukapiga buti.
Wa pili amepiga ndala. Umeona?
Wa tatu?
Wa tatu, yaani ndugu yangu ni mtihani kukaa na wanawake, mtihani. Ila sasa hivi nafikiria kuoa mtu mwingine. Watano huyo.
Sawa. Unataka kuoa watano?
Nitaoa. Sababu mimi bwana ni binadamu.
Sasa huyo wa kwanza umepiga buti, wa pili umepiga ndala, wa tano utapiga nini?
Simple fresh, hamna shida yani.
Sawa. Bana, noma sana. Huyu ni comedian bana, lazima vitu vingine bana anatuvunja mbavu. Au bana? Kesi Flavor, umeona nini kwa Ngolo kama comedian?
Bwana ana kipaji kikubwa. Yeah, ana kipaji kikubwa na kiukweli anahitaji support. Kwa sababu watu wengi wana vipaji vikubwa, yeah, lakini wanakosa support na ndio maana wanashindwa kufika wanapotaka na kutimiza ndoto zao. Lakini kwa upande wa Ngolo nimeona kipaji kikubwa kwa maoni yangu, na akipata support anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Yeah, sure.
Okay. Sasa Mr. Finest, hawa jamaa wanaonekana waoga waoga sana.
Yeah.
Hebu kamata hiyo kadi.
Yeah.
Ishike hiyo kadi mwanangu Finest. Mimi najua wewe mwamba sana, au vipi bwana?
Yeah.
Na ni mwamba ambaye unalitaka sana ile soko la mziki.
Yes.
Unataka sana kukaa pale juu. Sasa tunaachana na mziki.
Yeah.
Huyu jamaa umemwona katika comedian hapo, amefanya jambo moja ambalo sisi wote tumecheka, au sio bana? Anahitaji nafasi kwenye hiyo comedian pale kwa masuperstar ambao wako juu pale. Hebu tushushie superstar mmoja hapo akacheza hiyo namba huyu jamaa.
Huyu jamaa ameonyesha uoga mwenyewe. Mwenyewe kashindwa kushusha mtu. Umeona, mimi labda kabla sijatoa kadi, sijampa mtu red card, namtolea red card sasa hivi. Lakini namshauri awe anajiamini. Anatengeneza segment za kile ambacho anakifanya.
Okay.
Segment inamaanisha kwamba zile nini episode, yani clip ambazo anaamini kabisa hizi zinafika. Ni kitu ambacho nimekiona labda hajakijua. Ni comedian, mimi nimecheka hapa, lakini anaonesha hajajua bado kujitengeneza, kujishape kwenye tasnia yake.
Okay.
Labda mimi ninachomshauri sasa hivi na nachomuomba akaze, lakini pia namtolea hii kadi kwa Stan Bakora ili akakae pale, kwa sababu
Kwa hiyo Stan Bakora anakula umeme au vipi bana?
naona anafanya stand up comedy, kwa hiyo Stan Bakora aondoke yeye akae.
Okay. Bana, Stan Bakora amekula red card kutoka kwa Mr.
Red card, yes.
Finest.
Yeah.
Au sema kwa niaba yako ujue anakupambania mwanangu upenye kwenye ile njia.
Yeah. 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 Yeah.
Au sema ukakae kwenye nafasi ya Stan Bakora.
Yeah. Yes.
Unadhani unaweza kufiti pale anapocheza Stan Bakora?
Ya, ni kujiamini tu. Kujiamini ndio ninaweza nikacheza pale nika fresh tu yani hivyo yani.
Hebu cheza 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 moja tuone hapo.
Mtizamaji ni mtu umuone.
Wewe unataka kukicheza tucheze tukione sisi. Nafasi ya Stan Bakora ipo mikononi kwako sasa. Bakora yuko benchi mechi tatu, mechi tatu unaenda kuzicheza wewe. Watu watafurahi au watamisi Stan Bakora?
Oh, sikia mtangazaji, umeona? Unajua mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga kabisa yani. Nimeamka asubuhi leo nimekuta nini ni nje ya mlango wangu kuna mtu kayajaza. Umeona? Yaani kuna mtu kayajaza. Sasa nauliza huyu nani anajaza hapa? Mtu hamna. Umeona? Sasa sielewi yani nipo tu yani sio akili ya pombe sijui. Au
Kajaza.
ndio kajaza pale asubuhi alafu yananuka.
Kwa hiyo umefanyaje?
Nimeazoa.
Ukayapeleka wapi?
Nimeazoa, nimempa mke wangu leo apike tule.
Bana, kadi.
Imekwenda kwa Stan Bakora na jamaa anaendelea kuitetea hiyo nafasi ya kwenda kucheza yeye. Bana, ndugu yangu wa nguvu, Mr Finance, unadhani alichokifanya kinaweza kukaa pale Stan akasubiri kidogo?
Okay, unajua Stani anafanya narration zile comedy. Yani narration anakuwa anaelezea vitu, story fulani. Kwa hiyo mimi namshauri kwa sababu bado nampenda kwenye game. Hii style ya watu walevi wamefanya wengi sana. Style ya watu wengine, kwa hiyo akirudi leo ametuonyesha vitu, lakini akirudi ajitengeneze as yeye, as Ngolo. Mimi namtaka Ngolo tena hapa kwenye DSM Flavor, yes, yani kwamba sasa Ngolo amekuja.
Kwenye DSM Flavor. Hauvi.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema, mi Salama nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.